Kimetokea, naona kidogo uso zenu
Labda
Hebu labda kidogo
zinaonekana kwa za kinyonge.
sio kwamba tupo kinyonge, sio kwamba tuko kinyonge, tulikuwa tunakiamsha sauti kama ndio mnavyoona, ila yote kwa yote mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
swali.
Tumetoka zetu Kibaha kuja kushuhudia game yetu na matokeo yaliyotokea tumeyapokea, ndio moja ya matokeo katika mchezo. Ila na ni mengi wamezungumza wenzangu kuhusu game hii ya leo, tumeyaona mazuri na ya mabaya yaliyotukera. Sitaki kurudia rudia sana mambo ambayo yameshazungumzwa na wenzangu, ila mimi nina kitu na mwenzangu kadogo tu. Yes, sometimes unajua watu inabidi wafarijike.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Matokeo ni kawaida. Na ndio maana ukaambia katika soka kuna matokeo matatu. Kuna kufungwa na kusuluhu na kushinda.
Ewa.
Kwa matokeo tunafurahia, tuna vitu ambavyo tunavihitaji wale wa jirani.
Watu wachangamke, watu wachangamke, matokeo ni kitu cha kawaida tu.
Mo
Mama, Mother Online.
Mo
Mama, Mother Online.
Maza Online GSM
General Surprise Material.
GSM General Surprise Material.
General Surprise Material.
I love you Yanga.
Yanga, mateso sasa basi, wacha tu enjoy.
Mateso sasa basi. Wacha tu enjoy.
I love you Yanga.
I love you Yanga.
GSM, Sport Pesa, Taifa Gesi, Maji Afya, Azam Media, Fantastic, fantastic, fantastic.
GSM, Pesa, Taifa Gesi, Maji Afya, Azam Media, Fantastic.
Kwio kwio namtaka mkoko, kwio namtaka mkoko.
Kwio kwio.
Unamtaka mkoko tonombe au unataka ukoko wa ubwabwa kwa mama ntilie?
Abuko.
Labda wakanunue ukoko wa ubwabwa kwa mama ntilie na sio mkoko tonombe wa Jangwani tunamjua sie. Matokeo yaliyotokea yote ni matokeo tumeyapokea sisi.
Tumepokea kwa mikono miwili.
Mimi labda niwaambie kitu. Labda niwaambie kitu. Yanga ya sasa sio Yanga ya zilipendwa. Ile Yanga ya zilipendwa tulishasahau kabisa. Na ndio maana msimu huu badala ya wacha ituwe nimebadilisha na kusema mateso sasa basi, wacha tu enjoy.
Wacha tu enjoy. I love you Yanga.
Love you Yanga. Kuna watu jana wamechukua kombe lao la msimu huu, na yaongea haya maneno.
Nani?
Kuna watu wamechukua kombe lao, walikuwa uko wapi?
Wepi? Kwanza
Shughuli imeisha, ni hayo tu. Mimi naomba tu mashabiki wenzangu wa Young Africans, wa mashabiki wenzangu wa Young Africans, tuendelee kusupport timu yetu.
mimi niseme tu kitu kimoja. Yes.
Yaliyotokea ni moja ya matokeo. Azamu
Tarehe 25 itakuwa siku ya Jumatano.
Basi natosha na sisi tuongee.
tunahitaji pointi 3. Habari ndio hiyo.
Samahani kidogo, kiongozi, samahani kidogo.
Kusema mengi ameshaongea wenzangu, ila naomba kitu kimoja tu, TFF waangalie wale wanapokosea wapi. Waache mpira uchezwe, waache ujanja ujanja, wasitake kupanga matokeo. Tunaumia sisi tunakuja hapa hivi. Mpira sio kuongeza dakika 4 wakati mpira mingine wanaongeza dakika 100 na tunaona makosa yanayofanyika ndani, watu wanadondoka dondoka ovyo. Kila kitu unaona bana. Kwa hiyo waache mpira uchezwe, wasilete ujanja ujanja kutupangia matokeo, sisi tunaumia. Na kama asipojirekebisha timu ya taifa, sisi kama Yanga hatutasupport kamwe. Yaani tutaweka mgawanyiko ule ule. Ule ule mgawanyiko. Tunajihamasisha sisi Yanga kama Yanga, watakuja Simba tunywe na TFF hapa ndani. Sisi hela zetu tutalia matolo kule. Nimemaliza.